Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Rais wa Marekani Joe Biden ameidhinisha dola milioni 571.3 kwa kile kinachoitwa ni msaada wa ulinzi kwa Taiwan, kulingana na taarifa ya ikulu ya White House iliyotolewa siku ya Ijumaa. Beijing, ambayo inasisitiza kuwa kisiwa hicho kinachojitawala ni sehemu ya Jamhuri ya Watu wa Uchina, inaona uhusiano huu kama ukiukaji wa uhuru wake na tishio kwa utulivu wa kikanda. Msaada huo unajumuisha uwezekano wa uuzaji wa zana za kijeshi zenye thamani ya takribani dola milioni 265. Serikali ya Marekani pia imeidhinisha uuzaji wa dola milioni na 30 wa sehemu za mizinga. Wakati Marekani inafuata rasmi sera ya China moja inayoitambua Taiwan kama sehemu ya China, lakini wakati huo huo bado inashiriki katika ushirikiano wa kijeshi na serikali ya Taipei. Mapema mwezi wa Disemba, Beijing iliweka vikwazo kwa zaidi ya makampuni 12 ya kijeshi ya Marekani na watendaji wakuu katika kukabiliana na idhini ya mauzo ya silaha kwa Taipei. Mwezi Novemba, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliidhinisha kifurushi cha dola milioni 385 kufuatia kile cha mwezi Oktoba cha hadi dola bilioni 2 baada ya kutangaza mkataba wa dola milioni 567 mwezi Septemba. Taiwan ilichukua tahadhari wiki iliyopita kujibu kile ilichoeleza kuwa ni kundi kubwa zaidi la wanajeshi wa majini katika miongo mitatu kuzunguka kisiwa hicho na katika bahari ya Mashariki na Kusini mwa China. China pia ilifanya mazoezi makubwa ya kijeshi kuzunguka kisiwa hicho mwezi Oktoba. Serikali ya Taipei imedai kuwa Beijing kamwe haitakoma na uchokozi wake na matumizi ya nguvu dhidi ya kisiwa hicho. Kwa upande wake, Wizara ya Mambo ya Nje ya China imesisitiza kuwa uungaji mkono unaoendelea wa Washington kwa Taiwan unakinzana na ahadi za awali zilizotolewa na Marekani chini ya tamko la Agosti 17 la mwaka 1982, ambapo Marekani iliahidi kutofuata sera ya muda mrefu ya mauzo ya silaha kwa kisiwa hicho na kueleza nia yake ya hatua kwa hatua kupunguza mauzo ya silaha kwa muda. Kwa mujibu wa jarida la Wall Street Journal liliripoti siku ya Ijumaa kwamba masuala ya ugavi yamehifadhi silaha nyingi za kisasa kutoka kwa mikono ya Taipei kwa miaka mingi. Taiwan imeanza kupokea shehena zilizocheleweshwa za silaha za Marekani, ikiwa ni pamoja na vifaru 38 vya M1A2 Abrams na mifumo ya roketi ya HIMARS, ambayo ni sehemu ya mrundikano unaozidi dola bilioni 20, kulingana na chapisho hilo la gazeti la jarida la Wall Street Journal. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.